Karibu sana MANENGO.
Ah, nashukuru kwa hapo.
Uko vizuri?
Mungu ni mwaminifu.
Mambo yako yanaenda? Haya, yanaenda.
Salama.
Mpaka anatoa visual mbili. Ati na Hanscana.
Double release. Hey, double release.
Alafu muone mjini.
Kuna muda MANENGO anakatikaga.
Jiji la mawe. Eh? MANENGO, kwani una atuelezee side hustle.
Side. What does it mean when you say side hustle?
Side hustle.
Oh yeah.
Muziki ni huu hapa, tumemfahamia MANENGO, lakini kuna vitu vingine ambavyo anavifanya MANENGO ambavyo vinafanya yeye kuja kututolea hizo visual mbili na Hanscana.
Yeah.
Na si mara ya kwanza hii.
Yeah.
MANENGO anapotea, alafu akija kutoa video kali safi na salama.
Anarudi upya.
Nashindwaga kwa kweli kumtafakari huyu kijana. Yuko hapa na mimi leo atugaie basi somo.
Ah.
Kuna kitu gani ambacho au kuna vitu gani vingine vya pembeni ambavyo anafanya MANENGO vinafanya basi hii ajira yake kuu ya muziki isitetereke kwa namna yoyote ile?
Definitely.
Ah, muziki ukiacha kuwa tu ni biashara, inaanza kama passion. Kwa hiyo inawezekana isio kwamba ninafanya vitu vingi au nini, lakini because ni kitu ninachokipenda, niko comfortable zaidi kukifanya, kwa hiyo ndio maana hata nikikifanya nakifanya 100%. Kwa hiyo naweza kudedicate kila ninachokipata as long as ni kitu nakipenda, na ujue muziki ni good plan lakini long term.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana kama mtu ambaye ana vision labda ya kesho kesho kutwa,
Idake, your good plan, but
Long term.
long term.
long term.
Yeah man. Kwa hiyo huku mitandaoni patakiwi kukutetelesha, patakiwi kukuchanganya. Unaweza kuwa unamuonea wivu mtu ambaye anatakiwa umuonee huruma.
Hakika.
Yeah man. Kwa hiyo mitandao isikutishe.
I like that.
Yeah man, unaweza kumuonea wivu mtu unayetakiwa kumuonea huruma. Kwa hiyo mimi ni mpambanaji tu kama wapambanaji wengine, lakini napenda kazi yangu na hakikisha nafanya to the fullest, najishughulisha na vitu vingi vingi vingine, kwa sababu muziki ni muziki, lakini pia maisha mengine lazima yaendelee.
Yeah. Hapa pada.
Nipo da, sijawahi kutoka.
MANENGO.
Yeah.
Pale kati kati kwa T-Touch pembeni.
Hey. Au mambo ya kushika nyoka. Utaweza kweli mwenzangu kulala na nyoka? Ah, wapi?
Mtaweza masharti.
Hapana, hatuwezi.
Noma, mimi ukizungumza MANENGO naiona nembo ya Rock City, na sio tu Rock City, naiona nembo ya kanda ya Ziwa ile pale.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Na kiukweli kwa nafasi ulionayo unajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba wale watu waliotoka kule wanakuwa proud.
Yeah man. Yeah man.
Na kwa sasa hivi kiukweli hatuoni tena mtu mwingine kutoka kanda ya Ziwa ambaye anafanya hivyo, labda ni MANENGO, at the same time ni Nacha, lakini kuna wale watu wengine kabisa unaona kabisa kama design wamequit mziki na hawajatuambia.
Yeah. Yeah man. Yeah man. Yeah.
Nini kinasababisha hii, na ukizingatia Mwanza inasifika kwa vipaji vingi sana, tena, tena hasa rap, yani unaamini kabisa kwenye rap Mwanza wako vizuri?
Ah, okay. Hilo naweza nikalijibu kwa engo mbili. Kama nilivyokuambia hapo nyuma, muziki ni good plan lakini long term.
Yeah.
Hakika.
Kwa hiyo ni process kubwa ku achieve what you dream. Kwa hiyo sasa kwenye mlolongo wa kukistructure sio kila mtu anaweza kuhandle hizo ups and down. Yeah man. Kwa hiyo kabla ya vitu vingine vyote kinaanza ni mapenzi ndani yako. Kwa hiyo unawezekana ukawa unaniona mimi still I'm here, I'm keep doing kwa sababu nilipita njia ndefu. Yeah man, ujue mimi ni moja ya mtu ambaye kila ninayejuana naye nimejuana naye mimi. Kila ninachoki access niliki access mimi mwenyewe.
Oh yeah. Oh yeah. A self-made.
Yeah man. Yeah man. Kwa hiyo ilichukua muda, lakini when it's okay ilikuwa it's okay. Kwa hiyo hiyo ndo nadhani utofauti, kwa sababu kuna watu wanakuja kwenye mziki, they doing good, wana vipaji, lakini tu kipaji peke yake hakitoshi. Mziki una vitu vingi, una nyakati nzuri na mbaya, una maumivu na furaha. Kwa hiyo ukishalijua hilo unatakiwa kupita hizo situations zote.
Yeah.
Yeah man. Kwa hiyo kama unapata 200,000 leo, kikawaida kwa sisi vijana unakuwa unaamini kama leo una 200,000 maana yake kesho unaweza kupata 5, 6 mpaka milioni 10.
Yeah, true. Yeah.
Lakini what if kesho ukapata 1,000? Yani most sisi tunafikiriaga tu kwenda mbele.
Yeah.
What if ukawa kama hatua za mlevi, ukaenda 2 mbele ukarudi 10 nyuma?
Na ukarudi 10.
Yeah man.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambao mimi na baadhi ya wengine wameipita kwa muda mrefu. Kwa hiyo huku la fraud mimi nadhani ni sehemu ambayo nimeipita sana, kwa that's why niko strong.
That's really good.
Oh yeah, truly.
Yeah man.
Ameongea hapa kitu wakati anakujibu swali lako kwamba mziki ni wenye maumivu lakini pia stress na lakini wenye raha pia. Ninataka nifahamu mimi I'm top of
Kuna moment fulani unaona, ah, mbona ndo mimi?
Yeah man, yeah man.
this game na vitu vingine kama umeona sasa kazi hiyo.
Niko mainstream.
Sasa mimi nataka nifahamu kwa MANENGO kwamba nyakati hizo like ngumu za stress ama za kuchoka, una mtu ambaye unamwamini, confident wako ambaye na yeye yuko kwenye muziki, unakuwa unamweleza mambo yako, ama wewe umekuwa ni mtu wa namna gani wakati unapata tabu?
Ah, okay. Unajua hakuna binadamu ambaye hapitii vitu vigumu, au sio bana?
Hakika.
Yeah man, huo utakuwa ni uongo.
Lakini sasa mimi advantage yangu pekee ni kwamba by the time mimi nakuja hapa, ujue mimi sijakuja tu daa moja kwa moja nikaanza kupambania hapa. Mimi nimeshagaleta ubishi sana huko nilikotoka.
Yeah.
Yani I'm not coming from nowhere. Yani by the time na touch down hii ardhi huko Rock City wanajua who am I, nimefanya vitu vingi. Kwa hiyo hustling for my thing haikuwa ni kitu kigumu kwangu kwa sababu I used to do. Lakini mbili, mimi nilikuja na shindano fulani ambalo ndio lilituleta hapa ambao ni 2016.
Sasa.
Ukicount leo ni miaka 9 sasa hivi.
Yeah.
Yeah man, I was young kipindi hicho.
Yeah, true.
Lakini sasa so ile shindano ndio lilitukutanisha mimi na Nacha.
Okay.
Yeah, I remember.
So by the time kupitia shindano tukaarrangiwa kuwa roommate. Kwa hiyo from there tukabond, tukafahamiana. By the time kila mtu is nobody, umeelewa? Kwa hiyo yeah man, kwa hiyo huyo ni mwanangu ambaye tunaongea vitu vingi, tunapitia nyakati ngumu na nzuri wote kwa pamoja.
Kwa kweli.
Kwa hiyo yeye kwa chochote ambacho kinamchallenge mimi nipo, mimi kwa chochote ambacho kinani challenge yeye yupo.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo pia imetusaidia.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah man.
Noma sana. Bana Manengo leo hajaja hivi hivi, amekuja vizuri kabisa na double release.
That were really.
Ngoma ya kwanza inaitwa Papara na Alamba.
Kuna papara na alama right?
Sasa wakati naiona jina ile title Alamba nikajua Alamba, Alamba tena. Nikasema ndugu yangu. Na hizi zote double release kamshirikisha mtu mmoja ya Afrika.
Yeah man.
Nikawa najiuliza sasa kulikuwa kuna maana gani au Manengo alitaka nini haswa zaidi tuweze kukipata mashabiki zake kwamba tunapiga double release lakini tumemficha mtu huyo huyo mmoja.
Ladha hiyo hiyo.
Ulihisi ama ulidhani kwamba kwenye ngoma moja hatutotosha kuonja utamu wa sauti yake?
Fabi Africa.
Yeah man. Sio kwa sababu hiyo. Huyu ni msanii wa Hanscana by the way.
Bado yuko na Hanscana, eh?
Yeah.
Yeah man.
Au ndo amechejiza mpaka tupige hizo visual?
Oh, okay.
No, sio sababu.
Yeah.
Yeye huyu ni moja ya vijana wapya ambao mimi binafsi napenda sana anachokifanya. Yaani mimi namshabikia. Ni mwimbaji mzuri, ana talent au sio bana.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu hiyo Palala ni wimbo ambao ameuproduce. Jamaa ukiacha kuwa ni artist lakini pia ni producer.
Yeah.
Kwa hiyo yeah man, ameproduce.
Parara.
By the time ameproduce, mimi nikafanya hiyo verse. Tukawa nao huo wimbo, then nikaja kupata hiyo beat nyingine ambayo alinipigia Kaniba, ila by the time naipata nilikuwa naye pia.
Yeah.
Kwa hiyo wakati naiplay akawa ameimba hiyo chorus, nikasema why not? Nikampa go ahead afanye. The rest tulivyotaka sasa kuzitoa, akasema kwa sababu ni miziki miwili lakini yenye gender tofauti. Ni zote ni nyimbo za mapenzi lakini mmoja kama una utu uzima sana, mmoja una ujana pia.
Oh yeah, content. Oh yeah.
Okay.
Yeah man, kwa hiyo tukasema acha tuwape zote kwa pamoja.
Basi kwa tunajiuliza hapa kuhusiana na Fabi Africa jamani. Fabi yuko wapi? Mimi pia ni miongoni mwa wasanii wangu favorite.
Yeah. Kipenzi chako.
Yaani kipenzi changu, hata alete ngoma saa 9 za usiku I will support him. Ni mtu ambaye ninamkubali. Sasa tuko tunajiuliza hapa jamani, Fabi yuko wapi? Ina maana Hanscana ameshindwa kumwendeleza huyu kijana jamani, mtaji umeshakata kwa sababu alitoa album yake.
The king is back.
Jamani, huenda kuta mtaji umekata kwa sababu amemwekezea kijana alafu hakuna return yoyote.
Hanscana unamsikia huyu?
Unajua mwenyewe unachoka. Kwa hiyo ndio tunajiuliza imekuwaje, lakini kumshirikisha alafu na umefanya kazi na Hanscana inatupa moyo kwamba okay, Fabi yupo na atakuja very soon.
Yeah, nataka yeah, kutokana na time yetu na tuna ngoma mbili na inabidi zote tuzisikilize.
Yeah man.
Mimi nakupa time wewe tuanze kusikiliza moja moja au vipi?
Yeah man.
Unatamani tuanze ipi? Introduce hiyo moja ambayo nataka tuanze kwa sababu KG anazo pale.
Yeah man.
Tunachapa moja alafu tukija kurudi tunapiga story mbili tatu then tunachapa nyingine.
Gucci, Gucci.
Inakuwa tumeenda sawa na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.